Binti mfalme wangu huyo. Haya, nenda kachukua mizigo ipo kwenye gari na kuna zawadi yako huko nimekuwekea. Nimekuletea bonge la zawadi. Otea, ni zawadi gani? Sema basi. Vipi? Mbona hujibu? Niambie mwanangu. Mami, yani sijibu na hasira, na hasira. Huwezi amini baba amekuja amefoka, ananiuliza kwa nguvu, wewe uko wapi? Mimi nimemwambia mama bado hajarudi. Yaani amefoka, amenifokea, amenifokea. Mami, kwani kuna shida gani? Mbona baba ananifokea mimi? What? Amekufokea? Kwa sababu gani? Nini kimetokea? Ndiyo mami, amenifokea sana. Yaani hapa najisikia hasira, najisikia hasira. Oh, sawa. Hata kama kuna shida, kwa nini akufokee wewe? Kwa nini akuulize wewe kwa ukali? Hebu ngoja kwanza nimpigie simu. Usihofu mwanangu, sawa? Achana na baba yako. Ngoja mimi nitampigia, nitamalizana naye. Nitajua nini kinachoendelea. Umesikia mwanangu? Pole, pole mwanangu, pole. Wewe ni binti mfalme. Ila babako amesahau kitu kimoja. Binti mfalme huwa hafokewi. Si ndio mwanangu eh? Hafokei wala haulizwi kwa ukali. Achana naye, sawa mwanangu? Twende, twende nikakuonyeshe zawadi yako nzuri ambayo nimekuletea. Umesikia binti yangu mzuri eh?
Hichi choo ni kichafu sana. Hebu ngoja leo nikisafishe, nikifanyie fatiki. Maana huyu dada naye anasafisha tu lakini ni juu juu. Kuna uchafu mwingi. Tutakuja kupata na UTI. Tutapata matatizo ya kujitakia sisi wenyewe. Ngoja hebu nikisafishe vizuri.
Hodi. Hodi.
Karibu, ni nani tena sijui. Karibu. Kumbe ni bi mzuri wangu. Leo umekuja kunitembelea, karibu. Vipi Wanda? Karibu sana.
Asante dada. Shikamoo dada. Marahaba mdogo wangu. Vipi nyumbani hawajambo? Hawajambo kabisa. Salamu zako nyingi sana kutoka kwa mama. Anakusalimia. Yaani ameniambia nikifika tu nimpe simu uongee naye. Yaani amekumisi, kasema muda mrefu sana hamjaongea. Kasema umkumbuke, huo unampigia simu dada, umemsahau mno.
Ni kweli anachosema dada hata sio uongo. Nitakuja kumuona. Naahidi nitakuja, hilo halina shida. Hebu kwanza tuachane na hayo. Angalau umekuja bi mzuri wangu. Maana nimemisi chakula chako sana. Leo naomba unipikie, sawa mdogo wangu? Si ndio eh?
Dada, nilijua tu hilo haliwezi kunikwepa. Yaani nilijua tu naenda huku najiandaa kabisa kisaikolojia. Yaani nilikuwa naongea njiani. Nasema huko hivyo lazima dada atanipa jiko nimpikie. Haya, hilo halina shida. Vipi? Moko yuko wapi? Na wanao wako wapi wote? Mbona siwaoni?
Shemeji yako umepishana naye muda hata sio mrefu. Ametoka ameenda kazini. Tena leo alichelewa. Ametoka muda sio mrefu sana. Na watoto bado hawajarudi kutoka shule.
Firimbi nitapuliza kuita ndege waje. Mume wangu, nimekumbukia enzi zetu. Wewe, emkula haraka, usije ukachelewa, utachelewa kwenye kikao. Alafu kaka, nimekwambia kama leo anakuja, alinipigia simu. Kasema anakuja. Anasema swala letu amelifanikisha.
So mambo yamekuwa mazuri mume wangu. Sasa hivi hatutakuwa na stress tena za kumwazia Judith. Sawa mume wangu.
Yes! Angalau shemeji amelitimiza hili. Maana alikuwa linanipa stress kweli kweli.
Umeona? Maana mimi mpaka usingizi mwenzako nilikuwa nakosa. Nikimwaza Judith kwenda na kurudi, mara kamchukue shule, mara urudi, mara sijui unakutana na hili, yani vilikuwa vinaninyima usingizi mwenzio.
Ehe, mimi ni jaji wa BSS mke wangu. Endelea basi kunipa burudani. Endelea basi mke wangu, mimi naendelea kurekodi maxi. We cheza, mimi naendelea kurekodi. Ehe, endelea, endelea basi. Tena nikiwa kama jaji mkuu wa BSS, naahidi kukupa mke wangu maksi nzuri sana. Halafu wengine washiriki wengine nawapa maksi ndogo ili mke wangu ushinde pambano hili. Ehe, endelea basi mke wangu. Na bona sio pia huitaki. Nitakufanya wewe mke wangu mrembo kuwa mshindi nambari 1. Endelea mama kunipa vitu.
Yaani mume wangu unachekesha na kufurahisha. Eti wewe jaji wa BSS wewe. Hebu nenda kwenye kikao, wenzao watakuwa kusubiri. Angalia muda wako, muda umeshafika. Nenda kwenye kikao mume wangu. Tukirudi mambo yanaendelea. Wewe utakuwa jaji, mimi ndio nitakuwa mshiriki. Kisha utatoa max, au unasemaje?
Ndugu yangu, mambo yamekuwa makubwa. Nimekabwa hapa kooni. Nina madeni ndugu yangu. Ninauza lile shamba langu, nataka nilipe. Yamenikuta mwenzio. Yani hapa ninavyoongea sihemi wala sikohoi na wala hata sikai kwa amani. Nadaiwa. Ninakuuliza tu kama una mtu unamjua anataka shamba, nimuuzie. Nimekabwa ndugu yangu, nikikwambia nimekabwa ujue nimekabwa kweli. Sina namna nyingine yoyote ile zaidi ya hiyo, maana hiyo ndio mali maana nilio nayo pale nyumbani. Ninaiuza. Ninaliuza hilo shamba, naomba nitafutie mtu. Na kweli ndugu yangu umeshikwa. Sasa basi, hilo halina shida. Kuna jamaa mmoja ninamjua huwa ananunuaga mashamba. Ngoja nimpigie simu, atakuja. Nikishamwambia tu kama kuna shamba limepatikana, yani najua atakuja kwa haraka sana. Sawa,